Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes bwana, siku zote wanasema kwamba mapenzi ni upofu. Wakati mwingine unaweza fanyiwa kitu na mtu ambaye uko naye na watu wengine wakakwambia bwana, kuna kitu ambacho unafanyiwa na mtu fulani, lakini usione kwa sababu unampenda, unamheshimu mtu ambaye unaye, kwa hivyo huamini vile ambavyo unaambiwa na watu wengine. Tunafahamu kwamba kwa sasa Rayvanny ana mahusiano na mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, na hii imekuwa ni serious kabisa. Umeweza kuweka wazi baada ya Rayvanny kuweza kuposti picha mbalimbali, lakini pia Paula pia naye kuweza kuposti picha mbalimbali kwenye Instagram account yake, ikionyesha kwamba tayari kwa sasa yuko katika penzi nzito na Vanny Boy kutoka pale WCB Wasafi, ambaye kwa sasa ni CEO wa record label ya Next Level Music. Bwana, kila mmoja amekuwa akijiuliza maswali mengi sana kuhusiana na hili. Tunafahamu kwamba kipindi cha nyuma kulitokea skendo kubwa sana kuhusiana na Rayvanny pamoja na Paula, ambapo pia waliweza kupelekwa polisi kwa sababu ilikuwa inasemekana kwamba Paula ni mtoto mdogo na vitu kama hizo, bado anasoma. Lakini mwisho wa siku tukagundua kwamba huenda Paula akawa hasomi, lakini walichokifanya tu ni kwamba walikuwa wanataka wamkomoe labda mtu fulani katika sakata ambayo ilitokea kipindi kile. Tunafahamu kwamba Kajala ilikuwa na mahusiano na Harmonize, na huenda Harmonize ndiye ambaye alimshauri Kajala kuhusiana na swala la kumshtaki Rayvanny Vanny Boy kwamba anatembea na mtoto na vitu kama hizo. Lakini tumeshuhudia baada ya Kajala kuachana na Harmonize, kwa sasa Rayvanny yuko huru na mpenzi wake ambaye ni Paula. Hilo ameliweka wazi na kila mmoja amekuwa akilizungumzia kunako mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba Rayvanny ana mtoto mmoja ambaye amezaa na Faima. Hilo tunalifahamu na watu wengi kwa sasa wanajiuliza maswali mengi sana. Hivi Faima kwa sasa atakuwa kwenye hali gani kwa kile ambacho anakishuhudia kunako mitandao ya kijamii kuhusiana na baba watoto wake huyu ambaye ni Rayvanny Vanny Boy. Sasa bana, kuna story ambayo tumepokea hapa sio nzuri kidogo kuhusiana na mrembo Faima. Kwa hivyo ili uweze kuipata story hii kiundani zaidi, fanya kusubscribe channel hii, lakini pia usisahau ku turn on notification baada ya kusubscribe, na hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, baada ya siku ya jana Rayvanny kuweza kuweka wazi kuhusiana na penzi lake juu ya Paula, ikionekana kwamba amezama, yani kwamba yeye mwenyewe hafurukuti kwa Paula. Tumeshuhudia hilo siku ya jana kwenye birthday party ya mtoto wa Kajala ambaye ni Paula. Ilikuwa ni siku yake kuzaliwa, alikuwa anatimiza miaka 19. Ni mrembo sana ukimwangalia, lakini pia huwezi kuamini kwamba ni mtoto mdogo sana, ana miaka 19, kwa maana kwamba alikuwa na miaka 18 hapo juzi na kwa sasa ana miaka 19. Kila mmoja ameshangaa kuona kwamba Paula na miaka hiyo, lakini ndio ilivyo na ndio kitu ambacho kimetokea siku ya jana. Na party ilikuwa ni kubwa sana, kila mmoja ilienjoy, huku Rayvanny Vanny Boy akiwa anatoa zawadi ya pesa kwa mrembo wake huyu ambaye ni Paula. Kila mmoja ana maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Kiufupi ni kwamba kuna maoni mengi sana ya wadau, wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana. Ni kitu gani ambacho alikosea Faima mpaka kufanyiwa hivi na mpenzi wake ambaye alitoka mbali, huyu hapa, huyu Rayvanny. Tunafahamu kwamba ni muda mrefu sana walikuwa pamoja, lakini pia waliwahi kuzungumza kwamba wao hawatakuja kuachana kwa sababu wanapendana. Lakini tunafahamu kwamba Rayvanny Vanny Boy ni moja kati ya wasanii ambao hawana skendo kubwa sana za mahusiano. Kwa hivyo inaonekana labda Faima ndiye ambaye aliweza kumchezea mwenzake michezo ambayo ni ya kiajabu ajabu. Hivyo Rayvanny akaona hapana, isiwe kesi, ngoja tuachane na vitu kama hizo. Inaonekana kwamba kuachana kwao kulikuwa sio kwa mara moja tu, waliachana wakaja kurudiana tena, baadaye tena wakaachana wakaja kurudiana. Hiyo ndio ilifanya Rayvanny kuamua kuwa na mahusiano mengine kabisa tofauti na hayo ambayo alikuwa nayo hapo mwanzo. Na hiyo ndio imefanya kila mmoja ajiulize maswali mengi sana. Ina maana kwa sasa Faima ana hali gani Katika hili kila mmoja amekuwa akijiuliza maswali mengi sana, lakini tukirudisha kumbukumbu zetu kipindi cha nyuma, Fahyma aliwahi kuzungumza kwamba anampenda sana Rayvanny Vanny Boy na anaamini kwamba Rayvanny hawezi kumsaliti, hawezi kumwacha kwa sababu wanapendana sana. Of course tunafahamu kwamba waliweza kuweka wazi mahusiano yao na walipata mtoto mmoja wa kiume na ni vitu vingi sana ambavyo vilitokea. Maisha yalikuwa mazuri kwa upande wao, lakini ikatokea skendo mbalimbali kwamba wameachana ye na Rayvanny. Kwa hivyo tukaona kwamba kila mmoja alikuwa anazungumzia hili swala kunako mitandao ya kijamii kwamba Fahyma na mahusiano mengine, mara ametoka na mshikaji fulani akapata mimba akaja kuitoa. Bila shaka Rayvanny alikuwa anaziona hizo story, kwa hivyo huenda naye alithibitisha kitu ambacho kilikuwa kinazungumziwa, na ndio maana akapata ujasiri wa kuamua kumwacha mama watoto wake huyu ambaye ni Fahyma. Kila mmoja amekuwa akilizungumzia swala hili kunako mitandao ya kijamii. Nitakusomea maoni baadhi ya mashabiki walio wengi sana ambao kwa sasa wanashuhudia kinachoendelea kunako mitandao ya kijamii. Huwa anasema kwamba Paula ni mrembo sana, yani ni mrembo kiukweli kweli, lakini hata ukiangalia Fahyma ni mrembo, kwa hivyo wote ni wazuri. Kwa hivyo kwenye upande wa kuchagua bwana, Rayvanny yuko vizuri kinoma noma. Kuna huyu anasema kwamba Paula bila makeup kama mimi tu, yani hana uzuri wowote. Mwingine anasema Paula ni mzuri tena sana, huyo Fahyma katumia filter hapo kwenye hiyo picha, Paula hajatumia, akitumia je itakuwaje? Kwa hivyo kila mmoja amekuwa na maoni yake kuhusiana na hili, huku mwingine akisema kwamba sijui kwamba kwa sasa Fahyma yuko kwenye hali gani, hata kama alimkosea Rayvanny hakupaswa kufanya hivi. Tunafahamu kwamba walipendana sana na walifanya vitu vingi kwa pamoja mpaka kufikia hatua ya kuzaa mtoto mmoja. Ina maana hii ilikuwa ni hatua kubwa sana kwa upande wao. Kila mmoja amekuwa na maswali mengi sana juu ya hili ambalo limekuwa likiendelea kunako mitandao ya kijamii. Bwana, habari ambayo tunayo ni kuhusiana na Fahyma kwamba hali yake sio nzuri kutokana na swala ambalo limetokea kati ya Rayvanny pamoja na Paula, kuonekana kwamba wameweka wazi mahusiano hayao na vitu kama hizo. Lakini kuna posti moja hapa ya kipindi cha nyuma kidogo. Huyu ambaye anaitwa Fahyma aliwahi kuambiwa kwamba punguza stress sugar, mume harudishwi kwa kufanya hivyo. Fahyma akasema hivi: pole shoga, mume ndo haniachi dada, mimi ndo mwanamke wake wa maisha, kiufupi kwangu ndo kashafika. Na desturi ya Watanga ni kwamba hatujafunzwa kuacha waume, bali tumefunzwa kunyenyekea kwa nyama tamu ya ulimi, so kuachwa mimi bado, chukua kiti ukae. Kwa hivyo alikuwa anaamini kwamba hawezi kuachana na Rayvanny, na ni kitu ambacho alikuwa anajivunia sana akiwa karibu na Rayvanny, lakini inaonekana kwamba kuna vitu ambavyo alimfanyia Vanny Boy. Vanny Boy akaona hapana, hatuwezi kuwa wote tena kwa sababu tayari ushaanza kufanya mambo fulani na tabia fulani ambayo sio nzuri kwa upande wangu. Kwa hivyo hiyo ndio issue ambayo kila mmoja amekuwa akizungumzia na hali ambayo anayo sasa huyu Fahyma. Unaweza kutoa maoni yako hapo chini kuhusiana na hili ambalo umelishuhudia siku ya jana kuhusiana na Rayvanny pamoja na Paula, pati yao iliyokuwa, lakini pia kuhusiana na mahusiano ya Rayvanny, tunaona jinsi gani ambavyo yanaenda. Kwa hivyo kila mmoja lazima atakuwa na maoni yake. Unaweza kudondosha maoni yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, kule na kushare, utakuwa umetisha kinoma noma.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.